Yeah? Wase wako Gulf, plan ya escape ni gani? Juu kama ni kusema ni kwenda kufanya biz mtaa, ukihama hivi uanze kufanya biashara, hawezi enda, yani ni challenging sana kuenda kusema ile pesa yako umesave ndio utatoa ulipe rent, ndio utatoa utengeneze biashara na ungoje hiyo biashara ishike ianze kumake dough. Sheria za biashara haziwaki everywhere, so it's a very tricky balance, yeah? So what is the way out? Eh, juu I always say like kukaa in Gulf pia ni kama in most cases, I don't know, maybe ni mimi niko na bad attitude, but I've not seen anything good come out of that. Ni watu tu tukae tununue tu iPhones na tu Air Force hivyo tu, yaani wale wachache waweze kutengeneza nyumba za matofali 1500, like there is, alafu useeke tu ushindwe kurudi home. There is, I don't know, I feel like there is nothing substantial. Okay, people before wani crucify wanaweza argue, okay, that's far better than kukaa mtaa ama kukaa jobless, but again the expectations that comes when you have gone majuu, which Gulf sometimes si majuu, but the expectations si kwa nikaa burden, yeah, nikaa burden, and in reality there is no much difference. Ni ile tu yani wewe ushatoka kwa, anasema ushatoka kwa block ukaenda to the next block. But I don't feel like, I don't know, I don't wanna seem like inateta sana, but if you are in uko kwa Gulf now, you by accident you find out this video, just comment anything, any plan, any thought of exiting this stage and at least making anything out of it, because this life huwanga very frustrating. Most people don't admit. Wase husema life in America iko lonely, but probably lonely and a little bit comfortable, a little bit.